Mwezi Septemba mwaka 2023 serikali ya Tanzania ilisaini tena mkataba na serikali ya Norway katika kuimarisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo nchini. Katika mkataba huo uliainisha mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya ushirikiano katika masuala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo la leo ni utekelezaji wa mkataba ambao tulisaini, ambao tuliurenew tena. Na leo hapa tunawashukuru COSTECH kwamba leo hii ni kwamba Tanzania imepata fedha kupitia wenzetu wa Norway na wenzetu wa Sweden kwa ajili ya shughuli za tafiti nchini mwetu. Nikiwa waziri wa mazingira, ambayo jukumu langu kubwa ni kusimamia mazingira, naomba kuwapongeza COSTECH kwa kazi kubwa walioifanya ya kutafuta fedha. Lakini hali kadhalika naomba niipongeze sana serikali ya Norway na serikali ya Sweden kwa kuamua kushirikiana vyema na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa katika upande huu wa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, hususan katika upande wa research. Na mnafahamu kwamba dunia yetu sasa hivi inakabiliwa na changamoto nyingi sana za mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza mnaona kwamba barafu inayeyuka, ukame usiotabirika, mvua za mashaka, ni kuharibika kwa miundombinu, yote ni athari za mabadiliko ya tabia nchi. Katika kupambana hayo yote, ndio maana Tanzania ilijiwekea malengo ya kupunguza swala zima la gesi hatarishi katika anga kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na ndio maana kwamba tuliweka ahadi ya kwamba itapofika mwaka 2030 tutapunguza emission zile kati ya asilimia 30 mpaka asilimia 35. Nishukuru sana serikali ya Norway ambayo kwa hivi sasa tumesikia zaidi ya bilioni 9 zitaingia kwa ajili ya research. Piga makofi tafadhali kwa Norway. Lakini nishukuru sana kwa commitment ya serikali ya Sweden kwamba itaongeza fedha sambamba na hiyo inayofanana na hiyo. Hii maana yake ni nini? Ajenda ya tafiti nchini mwetu sasa inaenda kuwa kubwa sana. Na hili naamini taasisi yetu ya COSTECH ambayo inasimamia katika masuala zima ya tafiti yatakuwa imefanya jambo kubwa sana katika suala zima la kupata tafiti zinazolenga katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Nikiwa waziri ninayoshughulika na masuala ya mazingira, naomba nishukuru wadau wote ambao wamejitokeza hapa leo, ambao kwa lengo moja au nyingine zinaunga mkono juhudi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao tukifahamu wazi yeye ni mwana mazingira namba moja nchini mwetu, lakini ni miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa katika lile jopo la watu wa mazingira duniani. Kwa kweli hii kinachofanyika hapa ni kuunga mkono juhudi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaombe watafiti, upatikanaji wa fedha huu sasa twende tukafanye zile tafiti ambazo zitaenda kujibu matatizo tuliyokuwa nayo. Ufahamu kwamba uchumi hauwezi kusimama endapo tutakuwa na changamoto kubwa sana za athari za mabadiliko ya tabia nchi. Watafiti tunawategemea majibu ya kuhakikisha kwamba zile NDC zetu ambazo tumezipanga, ninyi ndio kuweza kuona kwamba ni sekta ipi itasaidia, na hasa katika swala zima la eneo inaitwa mitigation na sehemu zingine inaitwa nini? Adaptation. Maeneo haya tuna kazi kubwa ya kuenda kuangalia hasa ni tafiti zipi, kwa mfano kama ni kilimo gani kinaweza kufanya kisaidia katika hali sasa hivi ya mabadiliko ya tabia nchi, kama ujenzi wa miundombinu gani kiresearch inasemaje, tafiti itasaidia hasa kutokana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Imani yetu kama Tanzania, ninyi watafiti mliokuwa humu ndani mna jukumu kubwa sana kulibeba hili. Kwa kumalizia, niwashukuru sana viongozi wote ambao mlifanikisha jambo hili. Nishukuru sana Katibu Mkuu Wizara ya Elimu ambao wewe ndio mlezi wa hii COSTECH. Nimshukuru sana Profesa ambao yeye ndio anasimamia COSTECH. Nishukuru sana mabalozi wetu wa Norway na Sweden na timu zao za wachakalikaji wako kule site. Na niwashukuru nyinyi watendaji wa COSTECH kwa kubwa. Lakini washukuru watafiti wote ambao mmekaa, ambao mimi naamini si muda mrefu sana nitaanza kuwa site kuhakikisha kwamba tafiti mbalimbali zenye kulenga mabadiliko ya tabia nchi zinaenda kuzaa matunda. Baada